Bwana, usiku wa tarehe 26 Februari mwaka 2025 ulikuwa ni usiku mkubwa zaidi kwa wasanii kutoka barani Afrika na washabiki wa Afro Music duniani, ambapo pale Zanzibar katika fukwe za Mora Resort ndipo zilipokuwa zikiendelea tafrija za ugawaji wa tuzo za Trace Music Awards mwaka 2025, ambapo wasanii mbalimbali kutoka barani Afrika kutoka nchi mbalimbali waliweza kupewa nafasi za kuperform na kuonesha show kwa mashabiki zao. So show mbalimbali na wasanii mbalimbali wakiendelea kuperform siku ya jana, kuna jambo ambalo lilionekana kwamba ni la tofauti baada ya msanii kutoka nyumbani Tanzania, the king himself King Kiba, kuweza kuondoka katika tuzo hizo. Ilizua gumzo kwa muda mchache baada ya kuondoka, kwa sababu alipokuwa na perform Marioo akapanda Fally Ipupa. Sasa Alikiba alitakiwa afuate, lakini alikuwa ameondoka. Chanzo ambacho kinasemekana kwamba Alikiba, inasemekana kwamba kulikuwa hakuna makubaliano mazuri na maelewano mazuri kati ya Alikiba pamoja na waandaaji wa tuzo hizi, yani management nzima ya waandaaji wa tuzo za Trace Music Awards mwaka 2025. Hizo ndo sababu za ndani ambazo zinasemekana. Sidhani kama ni sababu pekee ambayo inaweza ikapelekea msanii kuondoka katika show, yani katikati ya show wasanii wengine wakiendelea kuperform alafu yeye aamue kuondoka. Sidhani kama ni sababu pekee. Nijulishe hapo kwenye comment section, unadhani hii ni sababu pekee? Kwa sababu ukiangalia uandaaji wa tuzo hizi zimeanzia kuanzia Januari ambapo mpaka tarehe 15 Februari ndipo lilifungwa dirisha la upigaji kura kwa wasanii ambao watakuwa katika vinyang'anyiro tofauti tofauti vya kuweza kuchukua tuzo za Trace Music Awards. Sasa huwezi ukaniambia kwamba msanii mwishoni ndiye anakuja kugundua kwamba hakuna makubaliano sahihi kati ya msanii na management. Labda kuna sababu nyingine ambayo ilimpelekea King Kiba kuweza kuondoka katika tuzo hizi. Nijulishe hapo kwenye comment section, usahau kunifollow, like na share video, utakuwa umetisha zaidi.